Asante sana popote ulipo, langu jina ni Ndeva Mathew na uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Majira haya mazuri kabisa, kipindi ni Mwanga wa Baraka ambacho kinakujia Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 4 mpaka saa 7 mchana. Nashukuru Jehova kwa umbali huu amenilete na umbali huu ambao amekulete wewe msikilizaji wangu pia mtazamaji katika mitandao yetu ya kijamii. Asanteni sana, endelea kutufuatilia popote ulipo, na Mungu wa amani akubariki na kukutenda mema siku zote milele na hata na milele. Nasema nini? Ulinde sana ubora wako, yaani usiwache ubora wako ukafika kiwango cha kutupikwa tope ama kunyanyasika ama kusukumwa kando ama kuharibiwa. Siku zote unapoamka ulinde ubora wako na itakuwa ni dhamana sana. Jambo la pili, makovu, vidonda, uchungu na hata unapoonekana na ugonjwa, pasipokuwepo na Mungu ni vigumu kupona. Natamani tunapoanza juma, Mungu akupe neema ya kuponya makovu, vidonda na uchungu ambao umeupitia kwa muda mrefu, ili Bwana abaki kielelezo, kimbilio juu yako. Mwalike yeye Mungu akuponye makovu, vidonda na uchungu unaopitia kila kuchao. Mbali naye katika kipindi hiki tunashukuru Jehova, tunasema chochote kilichobomolewa na adui, chochote kilichobomolewa na muovu, tunatamani Bwana akupe nguvu za kujenga tena. Kama ni zile kuta, Bwana akupe neema ambaye alimpa Nehemia ya kujenga tena kuta zilizokuwa zimebomolewa kule sehemu za Yerusalemu, na malango yaliyokuwa yameteketezwa yanapata tena nguvu ya kujenga tena. Bwana akupe kibali hicho. Jambo lingine, wapenzi wasikilizaji wetu popote ulipo wa Radio Fortune Africa, nasema hivi, Bwana akusaidie sana katika changamoto zako na akupe ubusara wa kusimama wa milele. Akupe Bwana akusaidie kuweza kuzipinga changamoto na machukizo yanayekuja siku zote yasikupate. Maadui wanasimama siku zote kuona wamekuangusha, lakini Mungu akusimamishe waone ukisonga hatua zingine ambazo ni za baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo napenda ulifahamu ya kwamba na mafanikio yako yapo, lakini yanapatikana kwa Jehova, ya kwamba Bwana yafanye mafanikio yako yang'ae kama mwanga, na tena asimame nawe kusaidia katika baraka zake zikashuke juu yako tena za milele, ya kwamba katika mafanikio yako tuone vitu vikisonga na katika baraka zako tuone vitu vikiinuliwa. Bali naye Bwana akupe hekima ya kimilele katika safari zako za juma hili. Natangaza nasema na declare katika jina la Yesu Kristo, ni juma lako, juma la baraka zako. Na wacha Bwana akupe hekima ya kimaarifa ya kimilele, ya kwamba chochote unachokifanya unakifanya kwa hekima ya Mungu, na Mungu anabaki mwaminifu siku zote. Pokeeni Roho ambaye ni Roho ya Mungu. Siku zote tunasema Mungu akikusaidia na kupigania maisha haya mazuri, roho safi inaweza fanya vitu vikasonga, lakini sura safi, sura si moyo, maana roho ya mtu ndiyo kuzungumza. Naomba Bwana akusaidie, akupe moyo safi, akupe marafiki wenye roho safi, ili kila utakachokuwa unakifanya kinafanikiwa, kinainuliwa na kibali cha Bwana kinakaa pamoja nawe. Asante sana. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, saa 4 mpaka saa 7 mchana. Ndeva Mathew ndani ya bomba, kipindi kizuri kabisa, Mwanga wa Baraka. Unaweza wasiliana nami 0748836127 na zaidi ya yote pia unaweza simama na kituo hiki tena kutuboost, kusimama na kituo hiki kifedha na kimaombi. Ya till namba yetu ni 4561468. Mambo chonjo tena mazuri. Asante, karibu sana popote mlipo tunapoendelea kukibiringisha na kupiga ukomboka uko kazi. Mungu akusaidia kutende mema. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena. Tumeanza juma, tunalikabidhi chini ya ulinzi wako biashara, neema yako ionekane, kibali na nguvu zako zikae na watumishi wako, na Mungu utapanua mipaka yao na kuwapa hekima na maarifa, na juma linapoanza liwe la baraka, tunapoteka anga ya juma hili. Kwa Yesu tunaomba, amina, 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 amina.